Nominees who are in the cabinet, because we are sure that they are experts and they are going to make the right decisions. But in that support, let us be loyal patriots and not sycophants. When things are not going right in government, we must call them out. We have challenges in the education sector. We must speak about them. We have challenges in the health sector. We must speak about them.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Shukrani za dhati sana kwa wale ambao tayari washanipa support yao, kwa sababu mtazamaji, bila support yako hii channel haiwezi kuwa jinsi ambavyo inakuwa na haiwezi kafika pale ambapo imefika mtazamaji. Ndio maana inabidi nikushukuru kwa ile support ambayo unanipa kila wakati, una make sure kwamba umetazama video yote ambayo nimeiweka. Inafanya video hii inaenda viral na una subscribe, una like, na kulike kwako pia ina maana sana. So ningependa mtazamaji, pale popote pale ambapo ulipo, unaweza ukaniambia uko sehemu gani, wapo uko Kenya, uko kaunti gani, yani uko pande gani ya Kenya, ni wapo uko sehemu za nje ya nchi pia, ni vyema uniambie uko wapi na mambo itakuwa sawa. Najua mtazamaji, watu wengi wamezungumza kuhusu hili video, hili jambo, lakini mimi ningependa nilizungumzie kwa njia fulani, njia tofauti, kwa sababu nimekaa nikafikiria kwa nini watu waamue ya kwamba wanataka kumtimua James Bob Aggrey Orengo? Kumuondoa mtu serikalini ama kumtoa, kumimpeach mtu inamaanisha, yani mtu akizungumza tu vibaya kuhusu William Samoei Ruto, anapaswa kutimuliwa. Yani mtu yote ukiketi tu hivi sasa hivi na useme kwamba Ruto ni mbaya, ya kwamba hatufai kumsupport William Samoei Ruto, hiyo ni chanzo, hiyo ni kitu ambacho inaweza kafanya mtu akatimuliwa. Nikakuja nikapata hapana. Kuondolewa kwa James Orengo, there is a very strong force behind it. Like kuna tu mtu ameketi nyuma, ametulia hivi, anafinya ka button, akishafinya button, unajua akishafinya button basi bila shaka mambo itafanya. So kuna mtu tu mahali ameketi anafinya button na anasema kwamba lazima tufanye hii, na mimi sitaki nionekane. Unaona jinsi ambavyo William Samoei Ruto alikuwa behind the scene, lakini yeye ndiye alikuwa the force, the main force behind impeachment of Rigathi Gachagua. Ndio kitu kinafanyika hapa.
Our four governors, Governor Orengo, Governor Gladys Wanga, Governor Ochillo Ayacko and Anyang' Nyong'o. It is high time now you have to come clear whether you support the broad-based government or not. For example, we are going to host the Madaraka Day on the 1st of June in Homa Bay. We want to be clear that our governors are ready to work with the central government or not. You are either in or out.
Mr. Ochillo will respond.
Kuna watu wawili hapa. Mtu wa kwanza ambaye mimi najua kabisa kabisa eti nashuku, mtu ambaye najua yuko behind impeachment of James Orengo ni Oburu Odinga. Najua mtanipinga, najua mtajaribu kusema mambo yenu, lakini nataka mjaribu kuangalia na mtakuja kuniambia hapa hapa tu. Mtakuja tu hapa hapa tu, mtakuja tu. Leo si ni Good Friday. Mtakuja tu hapa hapa na tutazungumza hii kitu, hili jambo hapa. Na mtakuja kuniambia kwenye Boni, kwenye kweli uliona mali, uliona mbali. Oburu Odinga ni seneta wa Siaya County. Na ukijaribu kuangalia, Oburu Odinga ni mojawapo wale watu ambao wana support sana hii broad based government. Orengo ni gavana. Sasa niambie mtazamaji, itakuwaje watu watake kumimpeach gavana licha ya kuwa gavana anapinga broad based government, alafu seneta ana support broad based government? Kuna hii kitu hapa. Jaribu kuangalia deputy naibu wake Orengo ambaye anaitwa Oduol, I think anaitwa sijui nani Oduol. Kuna wakati ambapo alitaka kutimuliwa ofisini, impeachment motion yake ikafanyiwa, watu wakasema kwamba anataka kuwa impeach hadi maseneta lakini at the end ma MCAs wote walimuimpeach, lakini alibaki ofisini kwa sababu maseneta walisema kwamba abaki ofisini. So Oduol, huyo ni naibu wake Orengo, yuko ofisini, lakini he is against Orengo completely, kwa sababu anasema kwamba Orengo ni mfisadi, mara anasema sijui Orengo ampi nafasi ya kufanya kazi, sijui anasema Orengo anaweka mambo mengi tu juu ya Orengo. Na tunajua Oduol pamoja na seneta Oburu Odinga ni marafiki. Sasa hii kitu iko hivi. Oburu Odinga anasukuma ma MCAs wa muimpeach Orengo. Alafu wakisha impeach Orengo, Oduol aje akachukue nafasi ya Orengo awe kama gavana. Akishakuwa kama gavana, all the funds, money, all the funds that will be given to Siaya County zitakuwa zinaanguka kwa mikono ya Oburu Odinga. Najua haukuwa umeona hiyo. So everything that is happening in Siaya County, one of the greatest people that is behind it is Oburu Odinga. That is Raila Amolo Odinga's brother. Na wanajua vizuri ya kwamba wakileta hii narrative ya kwa nini unampinga Raila Odinga, unaona? Kwa nini unampinga baba? Kwa nini unampinga? Unajua kuna watu wengine ambao wanataka kumimpeach, wanataka tu kumimpeach huyu jamaa, wanataka kumimpeach Orengo, lakini hawajui kwa nini wanataka kumimpeach. Like, why do they want to do that? So okay, so our 31 MCAs wakiulizwa why do you want to impeach Orengo? Au kitu watasema kwamba we want to impeach Orengo because Orengo is against Raila Odinga. Orengo is against broad-based government. Lakini Orengo mwenyewe alisema ya kwamba hakuna jinsi ambavyo tutasupport broad-based government. Ila hali kuna wakati ambapo tulikuwa tunasema kwamba William Samoei Ruto hawezi akaongoza Kenya. Sasa itakuwaje mambo imebadilika sasa hivi tunataka kumsupport, tuna support hii serikali? Ni vyema nakaambia Raila Odinga kwamba hakuna haja tu support William Ruto. Wacha tuache William Samoei Ruto na hii boti yake na hii serikali yake ianguke yote, ili nasi pia tupate nafasi ya kuongoza wakati mwingine. Lakini nini ilifanyika? Sasa hivi kila mtu wanasema wako kwenye broad based government. So that is the thing, mtazamaji. The person behind impeachment of Orengo ni Oburu Odinga. That old man is behind all these things. And then number two, pia tunasema kwamba okay, sijui kama Raila Odinga anaweza taka, anaweza support impeachment ya Orengo. Though sijui, siwezi nikasema kwamba najua ama sijui, lakini kitu ambacho mimi najua ni kwamba there is a slight possibility of Raila Odinga also supporting the impeachment of Orengo. Why? Because Raila Odinga ni mtu ambaye huwa hataki mtu ambaye anampinga. Yaani anatakaga, he is always right. That is how he normally operates. Huwa anataka kwamba chochote ambacho amekisema everybody follows. So ukijaribu kupinga kile ambacho anakisema, wewe ni kama adui. Yaani in other words, Raila Odinga huwa hataki adui yoyote, hataki umpinge. Anataka, unasikia wale wandani wake, wale vijana wake husema kwamba baba is always right. He is always right. Why? Why people say that Raila is always right? Na tunajua vizuri kwamba Raila ni mzee. Raila amechoka, anapaswa kwenda kutulia and is always right. Wajua kuna kitu ambacho lazima tuelewe kwamba these people, the more anakuwa mzee, the more akili yake inarudi kuwa kama mtoto mdogo. Mtu akizeeka sana akili yake inarudi inakuwa kama mtoto mdogo. So fikra zake anafikiria kama mtoto mdogo, ana operate kama mtoto mdogo. Sijasema kwamba Raila ana operate kama mtoto mdogo, lakini nataka tujaribu kuangalia. Okay, Orengo yuko hapa anataka kuimpeach. Raila hajazungumza. Hao watu wote hawajazungumza. Unasikia tu oh, mara kelele hapa na pale, kelele hapa na pale, impeachment, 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 mara lazima ku impeach, kwa nini anampinga Raila Odinga, mara hao watu wanajiita sijui Luo, Luo sijui Luo nini. Jamaa mstyle up. Mimi najua, wajua Wajaluo wana shida fulani. Kusoma sana haimaanishi kwamba you can think straight. Kusoma inakusaidia unakuwa tu na akili ya kitabu. Lakini unajua unaweza soma sana hadi ukose ile akili ya kufikiria beyond vitabu. Tunaweza soma sana tukue ma journalist, tuwe ma professor, lakini thinking outside being a journalist or thinking outside being a lawyer, mtu kama Tom Ojienda, thinking beyond being a professor ni kazi ngumu sana. Ndio nafikiria na hisia kwamba hawa watu wanaelekea hapo, yani tumefika hapo. Tumefika hapo yani, so hatuwezi, okay. So sasa hivi mtu yote ambaye anampinga William Samoei Ruto ni adui kabisa kabisa wa Wajaluo.
Wajaluo, mimi nawauliza aje, nani alituroga akili? Kwani ilikuwa lazima sisi wote tusupport William Ruto? Eti mimi nikipinga William Ruto nakuwa adui? Nasikia saa hizi mnapanga kutoa Mtu anaitwa James Angry Orengo sababu anapinga William Samoei Ruto. Naona mpaka a junior in politics anaitwa Otiende Amollo sababu alipewa kiti ingine kidogo hapo. Sasa anataka kulinda serikali ya Ruto kama mwenye analinda kuenda mbinguni. Bwana, wacheni niwaambie, tusibebwe akili namna hiyo. Eti unapata hadi wazee wengine wawili watatu wamesanyika, wazee wenye wanaishi kwa mileage. Wazee wanaishi kwa mileage, wazee wanaishi kwa mileage. Eti wanasema Orengo must go. Kwani hii serikali ya William Ruto ni sisi ndo tulichagua, na kama ifanyi kazi ya nini mnalazimisha nayo mtu eti lazima tufuate yeye? Hakuna mahali Orengo anaenda, hakuna mahali Orengo anaenda hata kidogo. Hakuna mahali Orengo anaenda. Orengo lazima akae hapo, alichaguliwa na wananchi, vile William Ruto alichaguliwa na wananchi, na ako na ruhusa ya kupinga William Ruto kama afanyi kazi mzuri. Ako na right, ako na that freedom ya kupinga William Ruto kama afanyi kazi mzuri. Sasa saa hizi eti ukipinga tu William Ruto, Wajaluo wanataka kukuua, Wajaluo wanataka kutoa Orengo. Hakuna maendeleo yenye sisi tunapata kwa hiyo serikali ya broad based, hakuna hata moja. Ni watu wawili watatu ndo wana benefit kwa hiyo kitu. So msitubebe ufala, msitubebe ujinga. Sio lazima tusupport William Ruto. Orengo anatolewa kwa nini? Eti nasikia mpaka sasa hivi ma MCAs wameenda Nairobi. Wameenda kukutana na mtu fulani MCAs wa ODM. Ndo wakuje waanze impeachment motion ya Orengo. Hakuna mahali ya Orengo anaenda. Na round hii watu watakimbia. Watu watakimbia. Tusibebe ufala hivi sisi kama jamii ya Wajaluo. Tusibebe ufala na mtu mmoja. Eti lazima tu mtu akienda mahali sasa huyo mtu anakuwa mzuri. Bwana Orengo ako na right ya kupinga William Ruto. Na Orengo huwa ni kama prophet. Huwa anaonanga mbele. Huyo Orengo yenye sasa hivi mnataka kumdharau sababu anapinga William Ruto. Haikukuwa lazima sisi wote tu support William Ruto. Haikukuwa lazima. Kuna baadhi ya watu wenye hawaoni uzuri yake na wamepewa ruhusa ya kumpinga. So hakuna haja mtuletee hii ufala yenu. Hii ufala yenu msituletee. Wajaluo msituletee ufala bwana. Mimi pia ni Mjaluo, tena naitwa Nyando. Lakini sio lazima mimi ni support William Ruto. We kama unataka kusupport yeye, support yeye kivyako. Sio mimi, sio watu wengine. Eti mimi nikipinga sasa nakuwa adui. Nikipinga nakuwa adui. Kama ambaye tuliamka asubuhi kuchagua Ruto. Hatukuchagua Ruto, tulichagua Raila Amolo Odinga. Na kama tulichagua Raila Amolo Odinga na Raila sio president, sinapinga ule mtu ambaye alichaguliwa na hawafanyii wananchi kazi. Sasa kama William Ruto afanyii wananchi kazi, mnalazimisha nao Orengo afuate yeye. Bwana, tusibebe ufala bwana, tusibebe ufala. Eti sasa hivi mnasanyika eti Orengo sababu Orengo anapinga Ruto, sasa mnataka Orengo atolewe. Bwana, wacheni kubeba ujinga. Mtaishi hivi, tutaishi hivi hadi milele.
Ni adui sana kwa serikali. Ai jamaa, mstyle up bana. Mimi naweza nikasema hivyo, Wajaluo style up. Yale mambo ambayo mnayafanya. Na mimi siwezi nikasupport impeachment ya ati tumuimpeach, yani mnakubali James Orengo akuwe impeached ili mtu mwingine aje akafaidike. Yaani mkajenge familia fulani kwa sababu huyu mtu amesimamia ukweli. So sasa hivi kusimamia ukweli ni shida hii Kenya. Ati oh tunataka kumimpeach. What for? What for? Ai jamaa, mstyle up. Mstyle up kabisa. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nayo kwa sasa, na ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia uniambie maoni yako ni gani, na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.